Waliaula, KTN News.
Gavana wa Laikipia Bwana Nderitu Muriithi na mwenzake wa Machakos Daktari Alfred Mutua wamelalamika kutokana na kucheleweshwa kwa mgao wa fedha za kaunti. Wakizungumza katika kaunti ya Laikipia, viongozi hao wamesema miradi muhimu imecheleweshwa na kuiomba serikali kuu kuharakisha fedha hizo.
We mustn't allow ourselves to constrain development of Kenya by those forces that are not as supportive of devolution. For instance, although equitable share has now finally been released, 2-3 months of it has come, June 30th and the first 2-3 days of July. Meaning, of course, when you audit counties, you're going to say there was low absorption of resources, yet it is because of the delays in disbursement of resources.
Ukiuliza hapa Nanyuki hivi leo, watu wanasema hakuna pesa kwa mfuko. Kwa nini? Because money is not trickling to the ground. And if you do not fund counties, it means that money will not go to the ground. Pesa inabakia kule kwa bazuu peke yake, wadosi. Wananchi wanaendelea na umaskini. So as governors, we are going to push to get devolution to be properly funded. And also the bottlenecks, the bureaucracy of getting things done by counties need to be removed.